Kwenye lishe kawaida tunasisitizwa, na sasa hivi tumeongeza, tunasema tuna makundi 6 ya chakula ambayo ni muhimu kwenye lishe. Sio lishe ya mtu mzima, sio lishe ya mtoto, sio lishe ya kijana. Makundi hayo kila moja lina umuhimu wake ndani ya miili yetu, ili kwamba tuweze kuwa physically kama tulivyo na mentally kama tulivyo. Tunapokosa baadhi ya vitu kutoka kwenye hayo makundi, mwisho wa siku inatupelekea tupate matatizo. Tukija kwa upande wa watoto, matatizo yanayotokana na ukosefu wa lishe, tunaishia kupata vitu watoto wenye udumavu na watoto wenye utapiamlo. Yote ni madhara ya lishe. Tukija hapa katikati sasa kwenye umri wa vijana bale, pale kuna lishe wakikosa wale vijana wale wanaishia na madhara baadaye, wanaweza kuwa infertile, kwamba wanaweza wasiwe, yani kama ni mtoto wa kike asiweze kuzalisha mayai vizuri ya uzazi, asikupata uzazi baadaye, au kama ni mwanaume hivyo hivyo asiweze kufanyaje kuzalisha mbegu za kurutubisha mayai. Tukiendelea mbele, utu uzima mpaka uzee. Sasa kwenye utu uzima mpaka uzee, hapo ndio tatizo linakuwepo kubwa. Tunapata maradhi au matatizo ambayo ni magonjwa yale yasiyoambukizi. Magonjwa kama pressure, magonjwa kama sukari, hali kadhalika saratani kama saratani ya mifupa ya damu, yote inachangiwa na lishe. Lakini msingi wa lishe unaanza kule chini, kuanzia wale watoto. Maanake kama ulimkosea mtoto tangia akiwa mdogo kupata lishe nzuri, akaja akafikia umri wa balehe hajapata lishe nzuri yenye virutubishi, mwisho wa siku huku tuliko tunazalisha kitu ambacho sicho. Kwa sababu tunasema kwa mfano watoto wadogo kuanzia umri wa miaka 0 mpaka miaka 5, tukutoka miaka 5 mpaka miaka 11 kwenda miaka 12, wale wote tunatimu kama watoto kwa sababu bado hawajafikia umri wa kubalehe. Lishe yao inakuwa tofauti na umri wa mtu mzima. Sababu kubwa ni kwamba mtoto mdogo au watoto wale wapo katika hatua ya kukua, na wale wanahitaji vyakula ambavyo vitawafanya wakue haraka kiakili na kimwili. Lakini sasa tunapofikia umri wa balehe kwenda mbele, pale lazima tuwe na uchaguzi wa vyakula.